Sisi leo tuko hapa pamoja na familia yangu kwa ajili ya kukabidhi vifaa, baadhi ya vifaa ambapo vifaa hivi vitakwenda kwenye umoja wa vijana wetu ambao kuwa wamejiandaa kwa ajili ya matembezi. Matembezi haya ambayo kuwa yanakuja kila mwaka mara moja. Matembezi ambayo kuwa ya kuenzi mapinduzi yetu. Na nyinyi vijana ndio tunakuoneni kila mara mnakuwa mstari wa mbele kwa hili. Na sisi tumeamua kwa sababu sisi ni wadau vile vile, tukaamua tuwe pamoja nanyi kwa mahitaji haya, ile mradi swala letu liende kama lilivyopangwa. Hii ni kwa ajili ya kuenzi mapinduzi yetu, kwa sababu kwenye mapinduzi hatuna mbadala. Kwenye mapinduzi yetu, kwenye muungano wetu, kwenye chama chetu cha mapinduzi, kwa kweli sisi hatuna mbadala ya hilo. Kwa hiyo ninachozungumza na wengine ambao kuwa ni wadau, kwa sababu Watanzania wote na Wazanzibari wote ni wadau wa mapinduzi. Kwa hiyo tushirikiane pamoja katika kusherehekea sherehe hizi na kuenda katika misingi ambayo kuwa iliyopangwa na viongozi wetu. Jengine ambalo kwa mimi naliongelea ni kuwa hii ni serikali ya mapinduzi. Kama serikali ya mapinduzi ipo toka 1964 ambapo imeasisiwa na mwana mapinduzi yetu ambaye ni jemedari rais wa kwanza, na mpaka leo tuko na serikali ya mapinduzi na itaendelea kuwepo serikali ya mapinduzi. Wale ambao wanasema kama kuna serikali nyingine ya kuja, mimi nasema wanajidanganya. Wanajidanganya na watu ambao kuwa mimi nawashangaa, wamezaliwa na wazazi wao, wamelelewa, wamesomeshwa ndani ya miaka na umeoa, wamekuwa na wajukuu, ndani ya miaka 20 wanaongopewa na mtu mmoja, kitu ambacho kuwa si sahihi. Kukaa wakaendelea kuongopeana, kutakuja serikali nyingine. Serikali nyingine hakuna, ndio hii ya mapinduzi. Kwa hiyo ninawaomba waachane katika misingi ya kuongopewa, waje tushirikiane ili tuende na serikali yetu ya mapinduzi pamoja na chama chetu cha mapinduzi. Huo ndio ambao kuwa ni wazo langu,
Faida za mapinduzi ni za wote. Kwa sisi tunawaonyesha kwamba asili ya mapinduzi ni chama chetu, lakini na nyinyi tunawashukuru wanachama wenzetu, ndugu zetu, mmekuja kuchangia kile mlichokuwa nacho kwa ajili ya kufanikisha shughuli hii. Na kushukuruni sana na tuko pamoja sana.
na tutakuwa bega kwa bega kuanzia na hayo matembezi mpaka tutamaliza.
Inshallah, karibuni sana. Kesho jaliwa saa 12 asubuhi tunaanza. Asanteni sana.